I hope you're having a good Monday so far. So welcome to the Let's Talk About series. And our first season is about money. And our first episode will be talking about whether money is the outcome of our service or money is the determinant of it. So this will be in Swanglish, part of it will be in English, part of it will be in Swahili, and part of it will be a mix of it. So money, the story of money goes back as history, and even when we were studying economics and history, we started discussing about how did money come about. Before, when people or human beings started to focus on certain services and good provision, they became specialized. So by being specialized, then they needed to get some other goods and services from other members of the society. And they then had to exchange. And in the past, they used to exchange goods by goods or service by service or goods by service, and it was called barter trade. But with time, they made it better by developing a medium of exchange called money so that they could be able to exchange goods and services. And maybe sometimes it was divisible. Like I had 20 sacks of maize, but I needed a cow. But maybe a cow is worth just 10 sacks, or maybe I just needed half a cow. So by having money as a medium of exchange, it made that possible. With time, money has evolved to a point where, at the moment, someone's dignity and place in the society has been downplayed to monetary value. And it's evident in places like recently I've seen some churches complaining that due to lockdown, they have lost a lot of money that they would have earned if people attended their churches. But my view would be that they would have complained that they have lost a chance to help these people live a better life and become better human beings by not being able to attend the churches and not the money that they have lost by not being able to serve these people. Yeah, so you can see, even in our families, now people who have more money are treated better, are given a place on the table compared to people who don't have so much money. Well, it's nobody's fault, I would say, because in the past, it was expected that the person who portrays success in forms of money, in forms of what he owns, would have earned it by giving his or her service to the society and would have really like given his time to save, to come up with solutions that made life better for others, and then would have really deserved to be seen as respected and important in the society because of the wisdom he or she had acquired through the process. And money will just be the symbol showing that journey, that achievement this person has been able to achieve. Well, that is not the case lately, and there has been many ways of earning money, and some corrupted, some shortcuts, such that it's not that everybody who has money can really be symbolizing the values and the respect he or she had earned in the society by providing his or her best service. And now everybody thinks by having money, by being able to buy certain stuff, to own certain stuff, then he would be able to achieve the status of a better human being, of being contented, of being able to balance the three pillars of life, that being wealth, health, and relationship. But it's until they have earned so much money, they realize that there's still something out of place. There's still something missing. And they think that if they earn more and more money, they'll be able to cover that emptiness they feel.
Only a lucky few have realized that money should just be the outcome of making yourself a better human being by being of service, by trying to balance the pillars of relationship, health, and wealth, by giving out solutions that are making others people's lives better. And it's not the determinant of where you should focus your service. But it's only a few have been able to realize that. So I'll say that money is just a symbol of your values as a human being, and itself is not of any value. Unfortunately, the system has been so corrupted such that everyone is chasing money at any cost, regardless of the consequences. If they're causing pain, if they're causing their it has an impact on their health, they no longer care. They just need to have money so that they can have the material stuff and feel respected in the society. Kwa mfano Tanzania tu sasa hivi kila mtu anauliza biashara gani afanye inayolipa, asome kozi gani ambayo itamlipa. Kila kitu, most of the things ni kuhusu kwamba inalipa au hailipi. Lakini there are a lot of things that are still important in our society, lakini labda havilipi au labda vinalipa baada ya muda mrefu sana, na au labda kulipa kwake sio in monetary form, ni kwa form ya aina ingine. Kwa mfano malezi ya watoto, kama kina mama wote wakiona kwamba inalipa au hailipi na wakaamua kufanya vile vinavyolipa, malezi ya watoto itakuwaje? Kufundisha watoto itakuwaje? Inalipa au hailipi? Itafika kwamba wanaachiwa wale ambao hawana alternative, kwamba inabidi wafanye kwa sababu hawana jinsi ingine, na most of the time hawa wenyewe wako disoriented, hawana furaha, hawajui vya kutosha kuweza kuwa ndo watu tunategemea walee taifa la kesho. Na labda matokeo yake in the long run ni kwamba hatutakuwa na taifa ambalo lina watu wanaojitambua, wanaojipenda, wenye upendo na nchi yao na wanaotamani kuona sustainability kwenye nchi yao. Kila mtu atakuwa anafanya kile ambacho anaona kinalipa bila kujali kina maafa gani, kina madhara gani kwa vizazi vijavyo, na basi itakuwa huo ndio utaratibu. Labda hakuna mtu wa kumlaumu kwa sababu tumejikuta ndo system inatutaka hivyo, lakini kila binadamu kwa utashi wake na pale anaposimamia, iko haja ya yeye kujiuliza, je, pesa ndio kielelezo cha utoaji wangu wa huduma kiufasaha? Au je, ni kisababishi au na kielelezi cha kwamba nitoe huduma gani na kwa kiasi gani? Nakumbuka kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye kuhusu, yeye ni artist, na akawa anasema bwana, kuna watu wengine hawajui kwamba art it takes a lot of time, it takes a lot of energy and mimi bwana, kama hanilipi ninavyotakiwa nitamfanyia ovyo ovyo tu, sitaweka ubora wangu wote kwenye hichi ninachofanya. Then nikamwambia, well, utafanya hivyo na utakuwa umepoteza nafasi yako ya watu ambao wangeweza ku admire na ku appreciate kile unachokifanya, na siku moja wakaweza kukulipa kile kiwango ambacho unakithamini just because umekifanya chini ya kiwango, kwa sababu uliona yule anayetaka huduma yako kwa wakati ule hailipi. Na nafurahi kwamba aliona kwa kigezo hicho na akakielewa. Kwa mimi nategemea kwamba maisha ni kujieleleza, na unapojieleleza, kulipa au kutokulipa ni matokeo ambayo labda kwa haraka haraka huna mamlaka nayo, na ni wewe tu kujitoa kwa kadri ya uwezo wako, na always unapofanya kitu kwa kadri ya uwezo wako na kwa mapenzi yako yote, malipo tu yatakuwepo, whether ni kwa jinsi ambayo inalipa in terms of monetary value au inalipa in terms za wewe kutimiza mahitaji yako bila kuhitaji kuwa na kiwango fulani cha pesa. Na basi till next time, na kuomba uendelea kuwa unaamka na kuwepo, na kipindi kijacho tutaongelea kuhusu uhusiano wetu na pesa. Pesa zinatengeneza hisia gani kwenye maisha yetu?
Je, ni hisia chanya au ni hisia hasi? Until then, amka na uwepo.